Cutie.
Ha, mume wangu. Umeanza lini kuniita hivyo? Nakusikiliza mume wangu.
Hivi unaweza kuniambia ni kwa sababu gani siku ile ulinipokonya bastola na kupiga risasi juu na kumwamuru yule jambazi akimbie?
Sababu kubwa iliyonisababisha mpaka niweze kufanya vile ni uoga wangu. Lakini pia nilikuwa nipo kwenye kukunusuru wewe mume wangu. Nilijua kabisa ungempiga risasi yule, ungemuua hapa, ingekuwa matatizo makubwa juu yako. Hatua za kisheria ungechukuliwa mume wangu. Na ukishachukuliwa hatua za kisheria, mimi naishije mume wangu? Siko tayari kukupoteza mume wangu. Hivi uliwaza hata kufikiria? Unataka kufanya mauaji ndani ya nyumba yetu mume wangu? Mimi sidhani kama nitakuwa nimefanya kosa. Ila kama nimefanya kosa, naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu.
Sawa.
Kuna lingine? Basi sawa. Niko ndani mume wangu, naendelea na shughuli zangu.
Samani. Basi nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na mkeo. Samani lakini. Basi inatakiwa ukazie. Yaani umeuliza swali zuri, lakini inatakiwa ukazie hapo hapo. Kwa sababu usipokuwa makini bosi wangu, utakuja utaumia. Bosi, mimi nakujua wewe una akili sana, akili nyingi. Sasa mimi kwa fikra zangu fupi na akili butu nimegundua kuwa hapa ndani kutakuwa na mtu anafahamu kila kitu kwenye familia yetu. Bosi, mimi nakuamini una akili. Sasa natakiwa bosi uwe makini. Na umakini wako wewe ni kudili na mkeo na uchunguzi zaidi. Uchunguzi ambao ni wa future, yaani akili nyingi. Sasa bosi, inatakiwa ukae ufikirie, la sivyo utapoteza maisha. Sasa ukifa wewe bosi wangu, mimi nitashindwa kutamba mjini. Mademu wakali wote wanashoboka kwangu kwa sababu yako bosi. Yaani ukimwacha Mungu, wewe ndo mtu wangu wa pili unanifanya mimi nifaidi. Sasa ukifa mimi mshahara atanipa nani? Inatakiwa uwe makini bosi, usije ukapoteza maisha. Kikulacho kipo nguoni mwako. Kwa hiyo inabidi nguo zikung'ute kabla ya kuvaa bosi. Kwa makini sana. Nisamehe kwa hilo bosi wangu. Hatari sana. Pole sana.
Sikiliza.
Bwana Nyundo Moja,
Ndio.
Mi kuna msichana mmoja hivi alinipatia kazi yake nifanye.
Yeah.
Ile kazi mimi nilifeli. Tumeenda kumshughulikia yule bwana, cha ajabu tumemkuta na bunduki bwana. Kanizalilisha sana pale nyumbani kwake. Kwa hiyo kaniburuza sana nyumbani kwake sana. Kwa hiyo kazi tuliopewa ya pili sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunamteketeza kabisa.
Kazi inayostahili kufanya na nitaifanya vizuri kabisa, lakini je, pesa ipo?
Bwana Nyundo Moja, sio na mimi nafanya kazi bila pesa.
Yeah. Kweli, lakini lazima nijue kwanza, je, pesa ipo? Sikatumia nguvu yangu kubwa nikafanya kazi, mwisho siku sipewe pesa, tagombana.
Ondoa shaka bwana Nyundo Moja.
Yeah.
Pesa ipo. Na kazi ya kwanza alivyonipatia nilishakula advance. Ikafeli.
Yeah.
Na hii kazi ya sasa hivi alionipatia kashatoa advance. Kwa hiyo mzigo ushaingia. Kilichopo ni wewe tu kulipia kufanya kazi basi.
Hilo halina shida, umekuja kwa nyundo moja, kazi nitaifanya. Fuatilia ratiba zake zote, asubuhi, mchana, jioni, kazini saa ngapi, rudi saa ngapi, utamaliza mchezo. Cha msingi zingatia ratiba zake zote, anakotoka, anarudi saa ngapi, hilo tu. Shabana ratiba zake, utamaliza kucheza kazi, shamaliza hapo. Sio hapo,
Mimi nimekuelewa kiongozi.
ile maisha. Cha msingi zingatia ratiba zake, umeelewa?
Basi sawa. Sasa cha msingi mimi nikuache tuanze kulifanyia kazi sasa hivi.
Yeah.
Umpatie ripoti mke wake, au anatuambia anatoka, tunapata taarifa.
Yes. Yeah.
Amerudi tunapata taarifa yuko wapi, ili niwe namfuatilia nyendo zake zote.
Yeah. Yeah.
Alafu mimi zile nani zote taarifa zote mimi nakupa. Then baadaye
Kubwa ratiba zake zikae sawa, ratiba ndamaliza mchezo, ile maisha hapo hapo.
haina shida. Haina shida. Wewe sawa Nyundo Moja.
Au siwaze maisha hiyo.
Haina noma baba.
This is a table. This is a table.
This table.
So this table. Sema this is a table.
Is eh?
Alafu niache. Mimi nakufundisha hapa, mtu wenyewe umekimbia shule alafu unajifanya hapa hutaki kusoma. Nisikilize mimi.
Lakini mwalimu, mwanafunzi anakuwa kama mtoto mdogo anabembelezwa, anaelekezwa. Hapo inabidi unielekeze, unibembeleze mwalimu wangu.
Ah, nisikilize.
Yes.
Sema this is a table.
This is table.
So this a table. Sema this is a table.
This is table.
We naye.
Hmm?
Sema this is a table.
This is a table.
Nikisema this is a table, this ni kitu kilichokuwepo hapa.
Yes.
Yaani hapa nicho nimeshika au nakuonyeshea.
Yes. This.
Table ni meza.
Kwa this is table ndo meza hii.
Ndo meza hii. Unakuja that is a chair.
Mwalimu kwanza unywe maji. Kwanza unywe maji mwalimu wangu. Ndio maana mimi nakupendaga.
Ah, tunaendelea. That is a chair.
That is a chair. That is a child.
So chair bwana. Chair, sikiliza mimi ninachokwambia, usisome hapa.
Ah.
That is a chair.
That is a chair. Chair.
Chair ni kiti.
Ndio maana nakupendaga mwalimu wangu.
That
Yes, kilichopo kule mbali.
kilichokuwepo kule mbali.
Ndio maana nakupendaga mwalimu wangu. Nikumbushe kwanza.
Haya.
Taia, kusanya madaftari yako, nenda ndani.
Sasa kaka mimi sinamfundisha, wenyewe shule katoroka huyu.
Ndio.
Baba yake, mama yake wameshindwa kumsomesha hadi amekuwa mlinzi wa getini. Wewe umsomeshe, umekuwa ni nani?
Bana tuache ananifundisha fundisha bana.
Wewe kusanya kile kitu chako ndani. Ndani, ndani.
Subiri kwanza. Anayeua kwa upanga. Naye anauawa kwa upanga. Sasa inakuwaje mwalimu wangu namfukuza? Unanifukuza mimi mwalimu wangu wewe?
Kikoti.
Hii nyumba ni kubwa sana. Cheza na mtu wa aina yoyote humu ndani, lakini usicheze na mdogo wangu. Ukija ukacheza naye nitakuua.
Yaani Chatandu wewe unanitisha mimi? Na unanitisha mimi maswala ya kuniua, si ndio? Naomba nisikilize kwa makini. Kumbuka mimi nina silaha nyingi sana. Yaani uniwezi kwa lolote ile, kwa uchawi wala nini uniwezi. Wewe uniwezi. Unanitisha mimi? Mimi nina silaha nyingi nzito, nzito zipo moyoni. Yaani nikizilipua tu umeisha. Wewe unataka kuniua? Unataka kuniua. Subiri basi arudi nimwambie ukweli. Nimwambie tu ukweli.
Kikoti, njoo. Wewe.
Shemeji, samahani kwa usumbufu. Hivi kweli ndo siku hizi unamruhusu tu mke wako kuzurura na bastola? Alikuja kwangu akiwa na bastola, akanitishia sana, nusu tu angeniua. Alikuwa ananidai pesa. Kweli shemeji, hata kama ananidai ndo anitishie bastola? Hmm? Kwa kweli shemeji, hiki kitu kimeniuma sana. Je, ningeamua kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi ingekuwaje? Naomba ukaongee na mke wako. Yangu ni hayo tu,
Una uhakika na hicho unachokiongea?
na uhakika ni kweli alikuja nyumbani akiwa na bastola.
Basi sawa, nimekuelewa.
Sawa, mimi naondoka.
Vipi baby? Mbona kimya kimya? Au umechukia kwa sababu ya ile siku? Kikweli tu ile surprise ile siku, lakini mwenyewe nahitaji kuwa baba. Alafu isitoshe mpenzi wangu, nazaliwa mtoto na mtu nimpendaye. Unajua mimi nakupenda sana wewe.
Nashukuru pia nafurahi kusikia hivyo.
Alafu lakini naona mpaka sasa hamna chochote kinachoendelea. Unajua mimi natamani mwanangu usiku anapata hata joto la baba yake, sio kupata joto la huyo mjinga huyo.
Unajua nini? Sikiliza nikwambie. Yaani najitahidi kadri ya uwezo wangu, wewe mwenyewe unaona. Lakini mijitu yenyewe ninayoipata sasa si mijitu, haijielewi, yani mizembe. Lakini unajua nini? Wameniahidi kitu sasa hivi. Nijiandae kufurahi. Na nina uhakika nikifurahi mimi mpaka wewe utafurahi.
Kaka.
Marahaba, hujambo?
Ya, naenda kuishi.
Ah. Sawa ndugu yangu. Masomo mema.
Baadaye.
Taya. Njoo.
Asante.
Haya. Haya, masomo mema. Aha.
Mbona mdogo wako hajanisalimia? Au hajui kama mimi ndio wifi yake wa baadaye?
Mpenzi wangu, mbona hayo mambo madogo tu ya kuongeleka?
Mwelekeze.
Hebu twende tukaongee ndani bana.
Kuuliza swali langu unajifanya una haraka, unashindwa kunijibu.
Unaniuliza nini sasa?
Unajifanya hujui. Nimepata malalamiko yako kwa umeenda kumtishia mdada wa watu maisha. Na kwa nini ukamtishia maisha ya mdada wa watu? Kwa nini uchukue silaha yangu na kwenda kumtishia yule mdada maisha? Aliyokupa funguo nani? Funguo umepata wapi ya kwenda kufungua sefu yangu na kwenda kuchukua silaha kwenda kumtishia mdada wa watu maisha? Amekuja kushtakia hapa, anasema umeenda kumtishia na bastola. Eti kwa kuwa unamdai pesa yako. Hizo kwa nini ulimpa hizo pesa?
Pesa alikuja kukopa mwenyewe. Alisema sijui anataka aongezee biashara yake, sijui biashara yake imeyumba, sijui nini na nini, lakini nitakurudishia siku mbili. Lakini kila nikisubiria siku mbili yenyewe, kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Mimi nifanyeje?
Aliyokupa funguo nani?
Funguo mimi nipate wapi? Funguo mimi nimeikuta mezani. Nimeikuta mezani nikachukua nikaenda nikafungua.
Una mafunzo ya kutumia silaha wewe? Unajua sheria ya kutumia silaha olela olela? Unataka kuweka matatani eh? Sikiliza. Nadhani nilikupiga muda mrefu. Sasa unahitaji nikupige tena. Nitakupiga kipigo ambacho hujawahi kupigwa hata siku moja. Sikiliza. Sihitaji tena ufungue sefu yangu na kuchukua silaha pasipo ruksa yangu mimi. Shenzi.
Na huyu mpumbavu aliyekuja kutoa malalamiko kawasha moto. Yaani kama mkongo ndo kwanza unaalika maua, ama zake ama zangu, mpaka kieleweke.
Taia, kama nilivyokuambia, kaka yako ana mahusiano ya kimapenzi na dada yangu mimi, na mahusiano yao ni asiri sana.
Yaani ndio maana leo wakati naenda shule nimewakuta pale wamebananishana ukutani. Sema sikufuatilia, nikapuuzia nikaondoka zangu shule. Sasa mimi
Yaani ndio hivyo, kaka yako ana tabia mbaya sana, hawezi akaa anaharibu ndoa za watu. Kwa ndio hivyo Taia, kama nilivyokuambia, inabidi usome sana kwenye masomo yako, sawa? So unaenda uko shuleni alafu unaanza kucheza cheza, mwisho wa siku unatuletea zero. Isha vipi?
Naona mnaelimishana. Sofa ndani ni za moto, ila hapa vichochoroni ndio umeona sehemu ya kuongelea, si ndio?
Amna, si unajua tena upepo wa asili, kwa ndo maana nikawa nimemtoa ndani, nimekuja kusimama hapa ili nimuelimishe. Ndio.
Taia, naenda kajisomee. Wewe naona bado hujanijua vizuri, si ndio? Nitakuonesha.
Eti kama mnafikiri mtu mwenye nyumba vile.
Maya. Hey, Maya wewe. Njoo hapa. Maya.
Abeka.
Nakumbuka kabla sijaondoka safari zangu nilikuambia nikirudi nipate majibu ya kuwa baba wa mtoto wako ni nani. Mpaka leo naona kimya. Sio unamaanisha nini?
Ni kweli kaka, lakini babake yuko mbali sana,
Mbali mbali wapi?
nje ya nchi, ndio maana nimeshindwa kukujibu.
Mimi nimechoka kulea wewe pamoja na mwanao. Umesema baba yake yupo, lakini sio matumizi yote, sio chochote amekusaidia.
Mimi nitamtafuta mwenyewe kwa nguvu zangu mwenyewe. Alafu najua nitafanya nini. Wewe usimficha. Nilichofanya mimi nini?
Mume wangu, mbona sasa hivi umekuwa kama umebadilika sana? Yaani umekuwa mtu mwenye hasira, yaani umekuwa mtu kama mwenye chuki na mimi, yaani unanijengea chuki, yaani unanichukia. Yaani sikuelewi, tofauti na vile nilivyokuzoea. Kuna tatizo?
Hamna, mbona kawaida tu.
Kawaida. Sawa kama kawaida. Ila na habari njema nataka nikupatie.
Habari gani?
Leta mkono wako. Nimekuletea katoto. Muda sio mrefu unaenda kuitwa baba.
Vizuri.
Mbona kama umechukulia kawaida tu, na wakati ni kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta muda mrefu. Tumesota muda mrefu kutafuta mtoto. Ndio hii Mungu ametujalia. Japo bado hatujamshika, lakini tayari tuna matarajio. Ila sielewi furaha yako, yani sielewi. Hiki si ndio ulichokuwa unakihitaji? Vipi, mbona nashindwa kuelewa?
Mbona nipo kawaida tu mke wangu.
Sawa kama upo kawaida kweli, lakini kutokana na hiki kitu nilikuwa nakitamani muda mrefu na Mungu amenijalia. Nilikuwa nahitaji zawadi mume wangu kutoka kwako.
Unahitaji zawadi. Unahitaji zawadi.
Ndiyo mume wangu.
Nimekuandalia zawadi. Na uisubiri hiyo zawadi. Kwa maana zawadi yako ni kubwa ambayo hujawahi kuiona katika hii dunia. Na zawadi yako wewe nahisi itakuwa maarufu sana mitandaoni.
Basi sawa, mimi naisubiria hiyo zawadi. Maana cha kwanza nitajivunia na nitajiringia kuwa nimepata mume bora mwenye kunijali, kunipenda na kunithamini pia. Niseme tu naisubiri hiyo zawadi mume wangu.
Sawa. Subiri hiyo zawadi.
Unajua sijaelewa. Umenileta huko mapolini, sijui shida ni nini.
Nimekuleta hapa nije nikuonyeshe kaburi. Unapaona hapa?
Yeah.
Huyu mtu aliozikwa hapa walimtenganisha kichwa na kiwiliwili. Mwisho wa siku wakamkatakata vipande vidogo vidogo, wakamtenganisha na sehemu zake za siri. Kwa hiyo sasa utakuwa unakumbuka siku nilikwambia kuwa nataka nifanye mauaji ya yule mtu ambaye nahisi anatembea na mke wangu. Je, ni mziki Kama mtu aliyozikwa hapa bila msalaba, au nimchome moto, au nikamtupe bahari. Fikiria hilo.
Baraka, naona unanitisha sio, si ndio? Sasa ngoja tuone.
Unajua ni rafiki yangu mkubwa sana na ninakuamini pia. Sina rafiki mwingine ninayemwamini zaidi yako. Kwa hiyo mimi natarajia kutoka baada ya kikao nachoenda kukifanya, nitasafiri na kuacha hapa. Nahitaji ulinde nyumba hii na umlinde mke wangu, kwa sababu sasa hivi hali yake haiko vizuri sana. Kwa sasa ana ujauzito.
Wow. Hongereni.
Kwa hiyo nisingependa kumwona akipata shida yoyote ile. Unakumbuka nilikwambia kuna mtu nahisi anamnyemelea mke wangu. Ukimwona mtu huyo, pige picha.
Yaani kweli kabisa mme wangu, yaani hicho ulichokisema kipo sahihi, kwa sababu kwanza ungetumia hatua hiyo tangu muda mrefu, saizi tungekuwa tushamkamata huyo mtu. Maana mimi ananisumbua, ananikela, yaani nakosa raha, mara hivi mara hivi. Yaani ungesema hivyo tangu muda mrefu, saizi tungekuwa tushamkamata mume wangu. Yaani huyo mtu ni ananikela, yaani ananisumbua. Mimi nakutegemea mume wangu.
Rafiki yangu, mimi nikutakia safari njema huko uendako, na swala la usalama nadhani si mara ya kwanza umeenda na ukirudi, lakini unamkuta shemeji yuko salama pia, na mazingira na kila kitu cha humu ndani unakuta viko salama.
Ndio.
Rafiki yangu, kwanza niwape hongera kwa mke wako kufanikiwa kubeba kiumbe chako, na unajua ile ilikuwa nimehangaika sana, na kwa jinsi mke wako alivyo mrembo, nadhani mtoto atakayetoka atakuwa mrembo sana. Na kama atakuwa ni mtoto wa kike, basi nadhani atakuwa ni mrembo sana kama mama yake, na kama atakuwa ni wa kiume, basi atakuwa HB kama baba yake.
Yaani shemeji wewe.
Kama tulivyoongea bwana Chatambi.
Sasa
Kwa hiyo mimi natoka. Muangalie sana mke wangu.
sijali, maisha hiyo.
Mke wangu.
Be.
Ukae salama.
Nikutakia safari njema.
Sawa.
Siwezi hata kukusindikiza sasa hivi maana najisikia vibaya.
Na usijali, usijali.
Ngoja mwizi mwenyewe ajipige selfie.
Haki ya Mungu, paka limekufa kwa sumu, panya anatawala. Yaani kwanza pale ulinifurahisha pale uliponiambia mtoto afanane na babake, unajijua kama babake handsome. Picha, mpige picha.
Mimi hapa sina lingine.
Ni kumsikiliza tu mwanangu tu anasemaje.
Paka limekufa kwa sumu, panya anatawala sasa. Haki ya Mungu.
Na kumsikiliza mwanangu tu, hamna kingine.
Jamani. Sikiliza nikwambie, huu ndo wakati ametoka muda sio mrefu. Fanyeni vile inavyotakiwa. Kosa lililojitokeza mara ya kwanza sihitaji lijirudie. Sasa hivi ametoka. Fanya hivyo, nawategemea. Sihitaji mniangushe. Fresh. Sawa.
Tunashukuru sana kwa kututembelea.
Ndio.
Hivi unajua umepishana na kakaangu sio muda.
Ah, umetoka eh?
Si unajua mje kuonana hata siku moja.
Kabisa. Basi haina shida, nitakuja kuonana naye siku nyingine.
Sawa, haina shida.
Vipi mtoto, umefurahi?
Nimefurahi sana. Karibu tena.
Ah, asante sana jamani. Nami nimefurahi sana.
Karibu.
Asante, bye.
Halo.
Hello Cutie.
Niambie.
Kazi ipo kwa kumaliza tayari.
Kwa hiyo mzigo wako vipi, nipeleke wapi?
Unataka kuniambia kazi imeenda vile nilivyotaka?
Ya, kazi kumaliza tayari.
Sasa sikiliza nikwambie.
Yeah.
Cha kwanza kwanza nataka unitumie picha.
Yeah.
Nione kwamba hiyo kazi kweli imeenda.
Yeah.
Lakini pia hakikisha mufanye mnavyojua, mwili usije ukaonekana.
Ya, kwa hiyo haya malipo yangu yalibakia.
Kuhusu hilo usijali.
Yeah.
Yaani kuhusu hilo usijali.
Haya.
Nimewaahidi na hakika mtafurahi na nitawaongeza zaidi ya kile tulichokubaliana.
Ya, sawa, picha nakutumia.
Haina shida, naisubiria.
Ya.
Haya, poa.
Taia, mimi nahitaji tuzungumze juu ya swala kuhusu Milasha. Nahitaji uwe makini sana juu ya Milasha. Milasha ni mtu mbaya sana. Milasha ni ana mdomo, alafu anaweza akakupotosha bila wewe kujua. Sikukatazi kuwa karibu naye, lakini utakayoyaongea usijaribu kuyafikiria wala kuyatia maanani, maana ni mpotoshaji. Lakini pia ondoa mawazo, acha kuwaza sana wala kufikiria sana kuhusu kaka yako alofariki, kwani Mungu ndo amependa. Najua sisi tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo tu labda nikutoe shaka, usiwe na hofu, mimi nitakupambania mpaka nahakikisha ndoto zako unatimiza.
Sawa, mimi nashukuru sana. Yaani
Pita.
Habari yako shemeji.
Salama. Nenda ndani.
Nimekuja kumuulizia rafiki yangu Baraka, maana na muda mrefu sana nikimpigia simu hapatikani. Kwa hiyo sijafahamu kwamba ana shida gani, alafu na jambo muhimu sana naye kuongea naye.
Hivi wewe kijana, mbona unafuatilia sana maisha yangu? Hivi una shida gani? Unatafuta nini kwenye maisha yangu?
Shemeji, kwa unasema hivyo?
Mimi sina majibu. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Shemeji. Embu acha masihara basi.
Unahitaji kujua?
Ndio.
Baraka alipata ajali mbaya sana ya gari, na hata hivyo tumempoteza. Hatuko naye tena duniani. Sasa naomba uondoke. Sijui ni mtu aina gani, yaani kila nikikwambia unanikumbusha machombo. Sijui ni mtu aina gani, mzee unanikumbusha mume wangu.
Shemeji. Usilie shemeji. Nyamaza sawa? Usilie, nyamaza.
Ilikuwaje kakaangu baada ya kupata ajali tu ukamzika? Ulipata ujasiri gani baada ya kupata ajali kakaangu ukaamua kuzika? Na usinipe taarifa mapema, baada ya siku 3 unanipa taarifa ya msiba wa kakaangu?
Sikiliza wifi, nikwambie. Najua wewe una uchungu, lakini hata mimi pia nina uchungu. Maana aliyekufa ni mume wangu yule. Ila kutokana na ajali aliyokuwa ameipata, sikuweza kuwaza wala kufikiria kwamba kutakuwa na nani sijui ya dada yake. Sikuweza kwa sababu mimi mwenyewe nilivurugwa. Wifi, mimi nimeamua kuchukua maamuzi ya haraka kwa sababu mwili ule hakuwezekana kukaa hata kwa dakika 20 jinsi ilivyokuwa imeharibika. Nikasema tuamue kufanya hivi kwanza, alafu tukupe taarifa wifi.
Hey, ni kweli dada, unajua mwili wa rafiki yangu ulikuwa umeharibika sana. Sasa tukaona kwenda kuulaza mochwari uanze kupigwa na mabaridi, na kati ajali yake tu ni adhabu tosha. Tukaona ni bora ndo kestili mapema kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
We Kikoti, ni kweli?
Yaani hapa hata sijui. Hivi wewe ndio ulienda mochwari au mimi?
Nienda na huyo hapa.
Mochwari mimi sijaenda. Kwa hiyo sijui chochote kile. Yaani sielewi hapa. Naumia sana bosi wangu.
Sikiliza, siwezi kuamini haya maneno mnayosema. Kwenye vitu vile itabidi vifanyike.
Unipeleke kwenye kaburi la kakaangu.
Kweli.
Alafu hizi ripoti itabidi nikaripoti polisi.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Maiti ifukuliwe ifanyiwe uchunguzi.
Kama atakuwa mbunge, ana akili nyingi sana. Au unaonaje bwana?
Hey!
Nipo getini. Amani.
Njoo, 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 njoo. Hapo nisikie wewe. Wewe na ng'ombe wako. Ole wako. Useme chochote kuhusu masuala yaliyopo humu ndani.
Na labda cha kuongezea hapa, utawala sasa hivi sio wa bosi wako. Ukileta fyoko fyoko zako utarudi kijijini ukalambe mavyambuzi huko.
Samahani bwana.
Toka. Nakwambia fanya haraka.
Iwe msigazi, iwe msigazi. Shikamoo.
Haya bye.
Wewe ndo bosi wa nyumba hii?
Yes, mimi ndo bosi wa mjengo wote kama unavyoona. Mimi ndo bosi. Vipi kwani unatafuta mme?
Hapana. Nilikuwa naulizia kazi.
Ah, kazi. Usijali, mimi ndo bosi wa mjengo wote huu. Na karibu sana.
Kikoti. Wewe ndio bosi, si ndio?
Amna, nilikuwa namuelezea kuhusu swala la bosi humu ndani. Tunajua tena.
Hivi, yaani mtu anawezaje kupita kule getini mpaka anafika hapa?
Bosi, nilikuwa huku kwenye mabustani mabustani huku naangalia angalia matunda, unajua nyani wasije wakaruka geti wakaingia wakarakara huku. Kwa nilikuwa nakuja ndani huku kuulizia msosi vipi, tayari au bado? Ilikuwa sina nia mbaya.
Abe bosi.
Ah, sio bosi huyu.
Karibu, umesema unatafuta kazi?
Ndio.
Karibu.
Huyu sio bosi, ni mbwa tu kama mimi.
Kikoti, eh? Umeona chombo hicho?
Chombo. Chombo.
Sasa nakufanyia mpango kibaki ndani.
Yes.
Ila kuwa mbali na dada yangu.
Lakini hata dada yangu chombo. Chombo sana.
Hivi binti, unatokea wapi?
Mimi nimetokea mkoa wa Kagera. Kashai. Naitwa Koku. Kokwijuka. Kokwijuka.
Sana sana.
Nia na mazumuni ya kufika hapa.
Nimekuja kuomba kazi. Kazi za ndani. Nimekuja na lori limenishusha huko njiani. Yaani mimi najua kupika. Nikifika jikoni kwenye kupika afu kinipandizi. Ile niweke karanga naweza sana.
Bosi, huyu ndo anatufaa huyu. Sio kama Miata huyu. Anakuchanganyia, anapika si supu, umo umo anaweka blender, si umo umo anaweka vitu vingi. Supu inakosa ladha. Huyu ndo mpishi. Na nini jamani?
Dada, mimi najua kupika, kufua, kuosha vyombo, yani kisugua sufuria inatakata. Kusafisha safisha kwenye TV hapo.
Wewe.
Kama ili vumbi linatoa kabisa.
Yes. Sasa unaona tunakaa vitu vichafu tunafanya kazi. Bosi, ongea neno, ongea neno bosi.
Binti, umesema unatokea wapi vile?
Kagera.
Kasayo.
Hivi huko hakuna mashamba?
Mashamba yapo. Ila kutokana na wazazi wangu walivyofariki, ndugu wakatunyang'anya mashamba. Kwa hiyo Kanibidi tu nije mjini nije kutafuta kazi.
Ah, baby. Mimi naona tu kwa sababu ni mtafutaji na ukizingatia mdogo wako mvivu sana wa kupika. Mimi naona tumpe kazi tu. Sio unasemaje?
Vizuri. Sasa nataka niwaweke sawa. Kuanzia leo huyu ndo bosi wenu. Sikuwa na budi kufanya hivi kwa sababu baada ya kuondoka mume wangu nikaona rafiki yake ndo akabe nafasi hii.
Lakini basi mimi nitaka niseme tu kitu kimoja. Hata hiyo maiti huko kaburini bado haijaoza, bado haijaoza, ushaleta mwanamume mwingine.
Sihitaji kusikia chochote unaongea. Mimi ndo nastahili kusikilizwa.
Mimi nitaka niseme tu kidogo, yani hata maiti haijaoza kule tayari huku ushaingiza mtu mwingine basi.
Sasa kama unataka usubirie maiti kuoza, nenda kaiozeshe huko. Ukishamaliza nenda katafute kazi huko huko.
Samahani basi. Samahani sana.
Na kwanza hebu msalimie kwanza, msalimie bosi wako. Naomba upige goti umwamkie bosi wako kwa heshima.
Sawa. Shikamoo bosi. Ndo marahaba eti shikamoo. Shikamoo bosi.
Hivi anastahili kubaki humo?
Lakini bosi, mimi nastahili nafasi ya kupigia magoti. Umeona magoti yana nyuma bosi.
Sawa. Haya. Sasa tunaendelea.
Kweli.
Msione kwamba kuna mbadiliko umebadilika. Huyu sasa hivi kwenye mishahara ndo atakuwa anawalipa huyu, kwa sababu mume wangu mwenyewe mlikuwa mnajua kila anapoondoka safari ya aina yoyote, rafiki yake ndo anayemwachia majukumu yote, kuanzia nyumba, mke na watoto. Nilivyoona hata alivyoondoka moja kwa moja, sina budi kumkabidhi tena majukumu aendelee kutunza familia ya rafiki yake. Ndio maana nikamkabidhi baba mwenyewe.
Kuanzia leo sihitaji kuona mtu asiyoeleweka anaingia ndani ya hii nyumba.
Lakini yule anaeleweka bosi, yule ni mwanamke.
Nimeshasema mtu yoyote asiyeeleweka sihitaji kumuona ndani ya hii nyumba. Sihitaji marafiki marafiki wala mtu wa aina yoyote.
Na yeyote atakayetaka kuingia ndani ya nyumba hii lazima uje kutoa taarifa. Afu ruhusa itoke kwetu. Aingie au asiingie. Utapomuingiza mtu bila ruhusa yetu sisi, wewe na huyo mtu tutajuana.
Alafu binti,
Abe bosi.
unatakiwa ukae makini na huyo Miraji, maana ni muongo sana. Nakwambia na yeye akiwepo, usije ukasikiza sikiza maneno yake wala chochote kutoka kwake. Ukiwa na shida, tatizo, nione au muone bosi wako wa kike.
Sawa.
Kwa hiyo basi mshahara atakuwa ananilipa huyu au?
Ndo bosi wako.
Hai hai. Shakanyaga. Sawa.
Muda wa chai, muda wa chai.
Kumbe upendagi sukari nyingi bosi. Karibu chai bosi.
Kokwijuka.
Yaani baba alivyonipa hilo jina akasema huo unakumbuka kila kitu.
Haya bwana Koko, asante sana.
Karibu.
Haya. Hello?
Halo.
Mambo.
Safi, mambo poa tu.
Ndugu yangu hatutafutani jamani.
Ah,
Vipi shemeji ya jambo?
shemeji yako.
Shemeji ya jambo.
Kwanza samani sana,
Samani ya nini tena?
sikuweza kukupa taarifa hizi. Shemeji yako tumempoteza, hatupo naye tena, ametangulia mbele za haki.
Eh?
Shemeji yako alipata ajali mbaya sana ya gari, kwa hiyo hatupo naye tena duniani.
Unasema alo?
Wewe vipi?
Amna.
Una shida gani?
Amna, amna.
Namba ya simu.
Amna kitu kaka.
Wewe, namba ya simu. Lete simu hapa.
Amna mtu nuka.
Ngoja. Be good nani?
Cute.
Yeah.
Ni mdada fulani hivi anakaa pale gorofani. Amefiwa na mume wake anaitwa Baraka, amepata ajali.
Yukoje kiti?
Mweupe mweupe hivi, mshua mshua hivi.
Na kusikiliza. Sina muda wa kupoteza hapa. Sitaki umbea, sitaki maneno maneno yako.
Kilichonileta hapa sio mbea wala sio ugomvi, ni kuhusu tu huo msiba huyo Baraka. Mimi na wasiwasi na hicho kifo cha Baraka, atakuwa anahusika Cute, na ndio maana hata hajatuambia sisi marafiki zake.
Hivi una uhakika na unachokiongea? Punguza kulopoka lopoka. Angalia usije ukawa shahidi mahakamani. Shauri yako. Nimekuelewa, mimi naondoka.
Okay.
Maya. Maya.
Wifi. Karibu. Jamani, umemtoa wapi huyu?
Alinifuata nyumbani. Kwa hiyo akasema nilete kwako, nimlete.
Wifi. Vero. We Vero. Abe. Njoo mara moja. Salimia sasa.
Shikamoo. Shikamoo.
Sio tu shikamoo. Huyu ni shangazi yako, dadake na babako.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Jambo shangazi.
Jambo.
Uko poa shangazi?
Niko poa.
Za masomo?
Masomo yaendelea vizuri.
Ah, pambana.
Haya, nashukuru kufahamu.
Na mimi pia.
Nenda kaendelee na masomo yako.
Hivi mpaka hizi taarifa ambazo zinakuja za Baraka kufariki, mpaka kuja kukuta ameshazikwa, mimi sina taarifa. Hivi huu msiba ulitokeje tokeaje? Mbona mimi sina taarifa hizi na sina uhakika kama Baraka amefariki?
Kwa hivyo wifi.
Dada, twende tuambie tu ukweli. Cutie ambaye ndio mkewe na Baraka ana mahusiano na rafiki yake Baraka.
Wifi, sio mahusiano tu, mpaka hiyo mimba aliyokuwa nayo wifi yako
Ni ya huyo rafiki yake na Baraka.
Yaani Baraka yote kayataka Baraka. Mimi nilikuwa namwambia Baraka hakuoe wewe, lakini kakatake na kumchukua yule mwanamke mshenzi. Ona alivyofanya hivyo katika familia kwanza. Yaani hafai kuzaa hata kwenye familia yetu. Hapa kuna mchezo unachezeka, ila huu mchezo unaochezeka tutaona mwisho wao.
Wewe, mimi kuna vitu sivielewi humu ndani. Yaani kuna vitu vingi vingi mimi sielewi. Nini kinaendelea humu ndani?
Yaani kiukweli huyu Chatandu unayemuona huku ndani huyu anatembea na mke wa bosi, ambaye Chatandu huyu ni rafiki wa shemeji yangu mimi, ambaye ndio bosi mwenyewe. Na hata hapa ninapokuambia, yaani matatizo yake ya kusema amefariki sijui nini, yaani zinakuja habari za kutatanisha tatanisha, haieleweki. Yaani hakuna habari ya moja kwa moja, hakuna kitu kinachoeleweka.
Kwa hiyo mwanaume nani alimuua? Huyo bosi nani alimuua?
Najua hapa ndani tumepambiwa zaidi ya mara hii moja. Mara ya mwisho ndo kama hivi tunasikia sijui shemeji yangu huyo kapata ajali amefariki, lakini mpaka dakika hii hatujaona maiti, hata hatujaona cha maiti, hatujaona cha kaburi. Kwa sielewi nini kilichoendelea humu ndani.
Basi sawa, mimi ndo hilo nilikuwa nataka nikuulize.
Haya basi sawa.
Ah, nipo ndani.
Maya,
Beka,
kwa nini umenitia hapa?
samahani sana kaka. Kiukweli mimi nimeona bora tu nikwambie ukweli.
Kweli gani huo?
Marehemu Baraka ndio aliyenipatia ujauzito wa Vero, yaani ndo babake na Vero. Mi niliogopa kukwambia ukweli kwa sababu yeye mwenyewe Baraka alinikwaza sana kipindi cha nyuma, manake aliukataa ujauzito wa Vero kabisa.
Baraka huyu aliuawa?
Ndiyo.
Ngoja nakuja. Habari yako?
Salama bro.
Natumai ndo Baraka.
Ya, ni mimi Baraka.
Ah. Mazungumzo nataka nizungumze na wewe.
Sawa tu.
Bwana, nimekuja kuna maswali nataka nikuhoji.
Ndio brother.
Unamfahamu Maya?
Hapana, simfahamu.
Nakuuliza tena mara ya pili. Maya unamfahamu?
Hapana, hapana brother, simfahamu Maya mimi.
Na hakika?
Yeah, na hakika huo simfahamu Maya.
Nakuuliza tena, unamfahamu Maya? Hivi unajua kwa nini mpaka sasa hivi uko hai? Sikukuua.
Hapana, sijajua brother. Na hata hapa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na sijui kwa nini mpaka sasa hivi umeniacha hai na haya mateso yote niliyopitia.
Maya ni mdogo wangu mimi. Na Maya kanieleza kila kitu kuwa wewe ndio uliyezaa naye. Yaani kwa kifupi wewe ndio baba mtoto wake.
Mimi?
Yeah. Wewe si ndio Baraka?
Ndio mimi Baraka, lakini hakuna mwanamke nimezaa naye.
Maya kaniambia kuwa wewe ndio baba mtoto wake. Na hiyo ndio kwa sababu nifanya mimi nikakuacha hai. La sivyo ningekuua.
Unayemwongelea Maya ni nani? Mbona mimi simjui brother?
Maya rafiki wa mke wako.
Yule mimi namfahamu kama ni rafiki tu wa mke wangu, simfahamu kwa mambo mengine.
Sasa sikiliza. Kwa masaa haya mawili, kaa ufikirie. Uniambie iwa Maya unamjua ama umjui. Nimeambiwa kwa Maya wewe ndio umezaa naye na baba mtoto wako. Sasa kaa ufikirie vizuri, nitarudi.
Hivyo unaona kuna usalama kabisa hapa? Unajua na maana gani? Kwa sababu mimi naona kuanzia huyu dada ameanza kuja hapa, naona kabisa mambo yetu yanaharibika. Kile tulichokifanya inawezekana ni kazi bure kabisa. Yaani sijui una mpango gani kuhusu huyu mdada.
Sikiliza Chatando, nikwambie. Mimi mwana plan, afu sijaigi kuishiwa plan hata siku hii. Unajua hapa bila kupoteza tunachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kutengeneza kaburi feki.
Eh.
Kutafuta msalaba na kuandika jina lake. Akija anahitaji nipeleke kwenye kaburi.
Ah, dada. Karibu.
Mi sina muda wa kupoteza tujie kuchekewa. Kilichonileta hapa, nataka nikaone kaburi la mdogo wangu. Nimesema sina muda wa kupoteza, nipeleke nikaone kaburi la mdogo wangu.
Chatando, acha mimi nimpeleke.
Eh? Umpeleke.
Anahitaji kuona kaburi la ndugu yake. Acha nimpeleke. Fresh.
Eh?
Twende, stori za nini sasa?
Wewe acha twende.
Eh?
Haina shida. Nitakukuta.
Cute.
Liko wapi? Toka tembea unanizungurusha wewe, unanitoa huko mpaka tunafika hapa, kaburi halijaonekana. Kwa maana hilo kaburi umezika huwezi ukalijua lilipo. Tulipoingilia ndo tulipotokea na kaburi halijaonekana. Ili kaburi wewe umezika wapi na katoa ndo lozika?
Sasa wifi, mimi na wewe nani wa kuchoka? Mimi mwenyewe nimechoka, nazunguka muda wote au polini, natafuta hilo kaburi. Na nia yangu kabisa kwamba nikuonyeshe hilo kaburi. Sasa unaanza kuniambia kwamba umechoka. Nani hajachoka? Eh? Mimi mwenyewe nimechoka, alafu isitoshe ni muda mrefu, tayari mimi nimeshasahau.
We Cutie, usiniambie hilo swala letu liwe moja. Kwenye kuzika tulikuwepo. Usinichukue jukumu la kumzika kakangu bila mimi kufika.
Mimi ningeliona saizi ningeshakwambia kaburi hili hapa.
Sikiliza wewe. Mimi mkubwa naelewa. Cutie, umemuua wewe mumeo. Nisakie kaburi la kakaangu. Nisakie nione.
Sawa. Acha twende, tutarudi tena kwa awamu nyingine.
Dada. Vipi?
Yaani huko kubaya.
Shida nini?
Kitu anafanya Cutie leo. Nilikwenda nyumbani kwake nikamwambia nipeleke kwenye kaburi la kakaangu. Alichonifanyia sasa, alinitoa akanipeleka kule. Mama alinizungurusha we. Tunaingia pale tunatokea, tunarudi pale pale, tunaingia mpaka hivi niko tabani.
Pole sana dadangu, ila haya yote yataisha. Yataisha dadangu.
Lakini huu mchezo wanaonifanyia Cutie, dawa yao iko jikoni.
Sana wewe, tuende kupumzike bwana, Yesu umechoka sana.
Nashukuru. Asante.
Nimeshakwambia hapa usije. Hapa tayari mambo yashakuwa broken. Hatakiwi ufike maeneo haya. Umekuja kuzungumza nini? Sema haraka haraka basi asije akakukuta.
Kikoti, mimi nimekuja hapa kwa sababu ilonileta hapa siri imeshabumburuka. Washakuwa wanajua mabosi kama nina mimba na muda wote natimuliwa, nafanyaje?
Sasa wewe nani ameambia uambie kama una mimba? Nani ameambia uambie kama una mimba? Mimba ungekuwa unaiacha nyumbani, wewe unaenda kazini. Una nani mkwambia uambie kama una mimba?
Kwa wewe kuweza.
Basi tuachane na hayo. Unajua mimi wakati nafanya kazi hapa kidogo nilikuwa najiwekeza wekeza. Kidogo ndani nina kimpunga kidogo. Naweza nikakusaidia. Nitakupa kama shilingi 50,000 ukapange chumba. Alafu uishi na huyo mtoto wangu mtarajiwa. Yes. Yaani ninavyokuambia hapa sasa hivi, bosi eleweki ni nani? Basi mara mwanamke mara mwanaume. Mara ba mdogo mara ba mkubwa. Lakini chunga kitu kimoja. Watoto wa majirani wasije wakamuiba mwanangu. Chunga hicho kitu. Lakini nikwambie kitu, usirudie tena kuja hapa kwa sababu sasa hivi mambo yashakuwa block, yaani vitu juu chini, chini juu. Yaani kama jua linavyozunguka, mara kivuli mbele mara nyuma. Kwa hiyo chunga, usina kuja kuja hapa.
Sawa, nilitaka nielewe tu juu ya hilo.
Sawa, unaweza ukaenda. Maana bosi wangu namjua. Nenda. Sasa mrembo unataka uharibie sura nini? Hamna aliyeona.
Ndugu wangu Maya,
Abeka.
nimekuita hapa tuzungumze. Hivi unajua kazi gani nafanya?
Mi nachofahamu wewe ni mfanyabiashara mkubwa, unaenda nchi mbalimbali.
Mikoa mbalimbali narudi. Ndio kitu ninachokifahamu, sijui kitu kingine.
Ya, ni kweli, lakini hiyo sio kazi yangu rasmi. Hiyo mimi ni zuga, yaani nimefumba watu macho wasijue undani wa kazi yangu. Mimi ni mtu wa mishe dili, ya mimi ni jambazi.
Kwa hiyo wewe hapo ni jambazi.
Ya. Na mimi nilipewa kazi ya kumuua Baraka.
Kwa hiyo wewe ndio uliosababisha ajali mpaka Baraka amegongwa amekufa. Si ndio?
Baraka hajapata ajali wala hajagongwa na gari kama semekana. Nilipewa kazi na rafiki yako Cute ya kumuua Baraka, wala Baraka hajafa.
Ha?
Baraka nilipewa kazi na rafiki yako Cute ya kumuua, lakini sikumuua. Baraka yuko hai,
Kaka, mimi mbona sielewi Baraka hajafa?
hajafa,
Yupo wapi sasa?
yupo, nimemhifadhi sehemu. Maana nilipewa kazi, lakini mtu alinipatia kazi, malipo yangu hakunifanyaje kumalizia. Kwa yule mtu nikasimamisha kumuua, yupo. Nitafanya mpango, nitakutanisha wewe na Baraka, mtakutana.
Kweli kaka?
Niamini, Baraka yupo. Cha msingi tulia.
Hello mwanangu.
Oh, mama.
Naona umerudi.
Shikamoo.
Marahaba. Sasa hebu njoo hapo, kuna kitu nataka nikwambie. Sasa mwanangu Vero, na habari njema leo.
Habari gani tena?
Kwanza pole mwanangu, nimesahau hata kukupokea. Kile kilio chako kile cha kutaka kumfahamu babako. Kimetimia. Nataka nikukutanishe na babako. Ndio.
Jamani. Kweli?
Kweli. Lakini sasa baba mwenyewe unamjua?
Namjua.
Ndio.
Nani?
Ni Baraka. Anayekupaga vizawadi si hizi za peni hizi za madaftari, huyo ndo babako.
Baraka.
Ndio.
Ndo babangu mimi.
Ndio.
Kweli? Asante mama. Asante sana.
Nakupenda mwanangu, nitakupeleka kwa baba. Sawa? Ndio. Basi peleka madaftari yako ndani.
Mr. Baraka.
Ndio brother.
Kwanza nikushukuru kwa kuwa uko hai. Pia
Ndio brother. Na hii ni kutokana tu nilipatiwa hitilafu ya kichwa. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa sikumbuki, lakini sasa namshukuru Mungu nimekumbuka kila kitu.
Bwana, mimi nilipewa kazi. Mimi ni mtu wa mission, mtu wa dili. Nilipewa kazi la kuja kuwa wewe. Nilipewa na mkeo Cutie. Je, nikuue. Lakini bakutana na mdogo wangu Maya akanielezea kila kitu chako. Nikastopisha mpango kuwa wewe. Na Cutie huko mtaani anaeleza kwa wewe ulikufa, ulipata ajali ya gari. Ila dada yako yuko anashughulikia kesi yako, anafuatilia kesi yako taratibu. Dada yako yuko pamoja na wewe, ashughulikie swala. Ila usijali, mimi nitakulinda. Utakaa katika himaya yangu mpaka tuhakikishe mambo yote yanakaa sawa. Ndipo nitakuruhusu utaondoka.
Brother, mimi niseme asante. Ila hili swala mimi nishakuwa nimelihisi tangu muda mrefu sana. Na hata yule mfanyakazi wangu Kikoti mlinzi alishawahi kunielekeza hili swala, lakini mimi nilikuwa namuhisi kama chenga chenga. Niseme tu brother, nikushukuru sana. Sina cha kulipa brother, lakini Mungu yeye ndiye atakaye kulipa. Asante sana brother. Mungu ndiye atakaye kulipa brother.
Poa, usijali.
Asante sana brother.
Pamoja sana. Poa poa. Poa poa. Haya. Usiogope. Tuko pamoja. Poa.
Kama ulivyoniambia sasa hivi, kabisa mshahara lazima tuanzishe.
Yaani sio kama nakutania.
Lazima upate. Yaani namjua kabisa tai. Bosi kubwa. Naiheshimu.
Kijijini hauna
Ya mwinde. Makonde kuinama huko.
Kikoti,
Yes.
nilikwambia sihitaji kuwaona wanyama ndani ya nyumba. Wewe umefanya nini?
Bosi. Huyu sio mnyama bosi.
Kama sio mnyama, si nilikwambia sihitaji kumuona binadamu yote ndani ya hii nyumba?
Yaani amenikuta pale getini bosi. Nikanirubuni rubuni. Kandanganya danganya kwamba mjomba wako sijui nini. Nikabidi nimlete ndani ili aje aonane na wewe.
Mjomba, asa nimebadilika mjomba. Najua kwa nilikashifu kule kijijini kwa mama na bosio, ila mjomba, nimebadilika. Nimemsubiri Baraka aje nichukue mpaka mguu unaota maganda. Hajakuja.
Hivi ukijiangalia juu mpaka chini, wewe unataka kuendana na mimi kweli? Wewe
Yaani wala hata mfanani.
eh?
Mfanani hata kidogo.
Yaani wewe unapojiangalia Juu mpaka chini. Tunaendana kweli? Hivi watu mnatoka kwa vijijini, mbona mnakuwa mwelewi? Mbona ongea Kiswahili kilichonyoka?
Ni kweli.
Na kwa mimi sina mjomba kama wewe. Usichoelewa ni nini?
Yaani ndio kuniharibia kazi. Yaani bosi, mimi nilivyoona amekuja amevaa hivi. Yaani na wewe wakati unatoka kijijini ulikuwa umevaa hivi. Yaani nikajua kabisa mna undugu. Kwa sababu mmevaa manguo yanafanana, wote manguo makubwa.
Kikoti. Unataka kazi, unataka kazi.
Basi mimi naipenda kazi yangu. Naipenda kazi yangu, naipenda sana.
Sasa nakwambia hivi. Sihitaji kuiona hii takataka ndani ya hii nyumba.
Ah, mjomba.
Wewe, tuondoke.
Mjomba, mimi sio kila stress mjomba.
Wewe, toka hivi.
Niache. Sasa nisikilize. Sihitaji kuiona hii takataka ikichafua nyumba yangu. Nataka itoke sasa hivi.
Wewe toka.
Ah, mjomba.
Sihitaji kuona umdu ndani ya hii nyumba. Unisikii?
Hamta kila stress hapa.
Kikoti.
Eh?
Atoke ndani ya nyumba. Atoke ndani ya nyumba. Sijui umenielewa. Sihitaji kumuona.
Sasa rafiki yangu, najua bosi kidogo anatumia masuala ya siasa. Sasa hivi atakuwa hivi sawa kichwani. Mimi naomba twende nje. Mimi akiwa sawa, mimi nakuja huku. Twende rafiki yangu.
Shetani. Mjomba, hata maji ya kunywa mjomba, nasikia kiu.
Yaani wewe twende tukiwa nje ya geti nakuletea mimi hayo maji.
Hello?
Halo Regina, mambo?
Oh, poa, Chuki.
Ni mimi rafiki yako.
Ah, jamani, nilikuwa najiuliza maswali kwa nini hujanipigia simu muda mrefu.
Ah, si unajua mwenyewe mambo tu yale, lakini usijali, leo nimekupigia na taarifa nzuri nataka nikupatie. Si unajua tangu alivyofariki shemeji yako vile, na unajua shemeji yako alikuwa mtu mwenye pesa zake. Kwa hiyo
Nalijua hilo rafiki yangu.
sasa alivyofariki vile ameniachia pesa nyingi sana. Kwa hiyo mi najua wewe rafiki yangu ni mtu wa biashara, nilikuwa nahitaji nikupatie hii pesa kama unanihifadhia au hata labda kama unaizungushia izungushie, lakini mi najua kwamba pesa umenihifadhia wewe. Kwa hiyo mimi ombi langu nahitaji nikupatie pesa zangu unishikie.
Ah, shoga yangu, lakini naogopa. Nakumbuka umewahi kuja kunitishia na bastola wewe.
Ah, usijali rafiki yangu, ndo maana nikatanguliza samahani nikakwambia hayo yalopita yamepita. Unaona, ile ilikuwa hasira tu za hapa na pale, yani baada ya kugundua yale mambo machafu ulionifanyia, lakini sitarajii tena kunifanyia hivyo rafiki yangu.
Rafiki yangu, naomba yasijirudie tena hayo, mwenzio naogopa.
Wala usijali juu ya hilo, ondoa shaka. Naomba nikupatie location ya kukutana ili nikupatie mzigo.
Okay, sawa, nielekeze.
Sawa. Hapa huu mtaa wa A si unaupata huu?
Ndiyo, naupata.
Ehe, kuna nani ile bichi ya Mironge?
Mhm.
Ehe, pale kwenye bichi ya Mironge kabla hujafika bichi kabisa, kuna mti mkubwa.
Ndiyo.
Ehe, pale tukutane pale kwenye ule mti.
Oh. Okay, basi sawa, acha nijiandae andae jamani, na mimi natamani hiyo pesa na natamani nipate simu kubwa mimi. Hey.
Usijali rafiki yangu, sikiliza. Yaani kwenye hiyo pesa nitayokupatia kuna chochote kitu na wewe utakachokipata.
Wow. Okay, basi sawa, nashukuru rafiki yangu.
Sawa, tukutane hapo basi.
Poa poa.
Haya. Mimi.
Ujinga unakuwaga pa kwenda. Na nilikwambia ulichokifanya kitakugharimu. Itajulikana mbichi na mbivu leo. Nacheza na mimi.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba.
Ah, sasa mbona unaenda huku wakati nyumbani hapa tuondoke?
Ah, mimi acha tu niondoke mjomba.
Unaondokaje sasa?
Kitendo alichofanya kakako cha Tandu. Amenifukuza mimi kama mbwa. Omba acha tu niende.
Ah, haiwezekani. Atakufukuzaje sasa? Yaani wewe umetoka nyumbani umekuja hapa, afu haiwezekani. Yaani hawezi kukufukuza kiasi hicho, atakufukuzaje? Bwana, achana naye. Mimi nakwambia hivi, hatutaelewana huko. Hawezi kukufukuza kiasi hicho bwana. Ndio.
Nini shida?
Nishakwambia sipendi ghasia yoyote. Yule aliyekuwa anatangaza kwamba mimi nimemuua mume wangu, nimeshammaliza.
Cutie, hivi tutaendelea kufanya mauaji mpaka lini? Yaani kikweli plani zako unazozipanga na sikubaliki nyingi, lakini wewe umefeli.
Sijawahi kufeli katika maisha yangu hata siku hii. Mimi ninahakikisha mpaka mimi na wewe tuje kula maisha, tuje kuenjoy katika maisha. Sihitaji bugdha, sihitaji kero katika maisha yangu ya mimi na wewe.
Cutie, kweli nakushauri kwenye vingi, lakini hapo umefeli. Kumbuka kesi ya mume wako bado haijaisha, iko kituoni. Leo hii anafanyika mauaji mengine.
Sikiliza nikwambie, wewe si mume wangu, wewe si umekubali kuwa mume wangu, tutakuwa kitu kimoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ninakuhakikishia sasa hivi ni kula maisha vile unavyotaka. Yaani mimi nimeshamaliza kila kitu, na ukileta masiala na kumaliza na wewe.